Kwa jina la Yesu Kristo. Haiko kwa jina langu, lakini kwa jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Jina la Bwana libarikiwe. Bila kukawia, kichwa yetu ya neno: mzigo wa kazi ya Bwana. Mzigo wa kazi ya Bwana. Haiko mzigo ya biashara yako, haiko mzigo ya kazi yako. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ni mzigo ya kazi ya Bwana. Mzigo ya kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana iko na mzigo nyingi, na katika ile mzigo unapasha pitia kila aina yote, lakini utasikia katika maandiko uwe hodari. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema tena, katika shida yote, katika magumu yote, uwe hodari. Sio kazi rahisi, lakini ni kazi mwangumu sana, kazi ya Bwana. Bila ukawia, msomaji yote atasomea Wakorinto wa pili sura 11 24 25. Tutaisha kwanza pale. 2 Corinthiens 11 24 25.
25.
Ndio.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mara tano nilichapwa vile viboko
Mara tano nilichapwa vile viboko,
40 kasoro kimoja kwa Wayahudi.
40 kasoro kimoja kwa Wayahudi.
Nilipigwa fimbo mara tatu,
Nilipigwa fimbo mara tatu,
nilipigwa mawe mara moja,
nilipigwa mawe mara moja.
mara tatu nilivunjikiwa meli baharini.
Jina la Bwana libarikiwe. Mara tatu alivunjikiwa meli baharini.
Naamo nikakesha usiku kucha na kushinda mchana kutwa. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa anatendea kanisa, hakuwa mtu wa siasa. Saulo hakuwa anacheza naye, alikuwa mtu matata sana, alitesa kanisa sana, kuua watu. Najua mwaliua Stefano. Jina la Bwana libarikiwe. Stefano alikuwa mtu wa siasa, lakini wakati alikutanana na Mungu, Mungu akambadilisha nini jina, akaitwa nini? Akaitwa nani? Ipe, akaitwa nani? Jina lako ndio ipe ya zamani. Eh? Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Mungu akambadilisha jina, akaitwa nani? Paulo. Paul. Apôtre Paul. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu maandiko hapa yanatuambia Paulo alipata majeraha kupitia nini? Kazi ya Bwana. Maandiko yanatuambia alipata fimbo 40. 40 ni 40. Jina la Bwana libarikiwe. Ile fimbo alipata ni 40 kwa ajili ya kuhubiri nini? Injili. Injili yake ilikuwa na choma sana Wayahudi na Waroma, iliwachoma sana. Injili yake haikuwa ya mzaha. Jina la Bwana libarikiwe. Injili yake ilikuwa ya kuhubiri Bwana na Mwokozi ili watu wabadilike. Lakini katika mji ya Waroma, Paulo alihubiri injili, haikuwa injili ya siasa, lakini kwa injili takatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua injili kupasha habari katika nchi ambayo hawamkubali Yesu ni shida sana. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu alipata kule matatizo. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa Yahudi mara 5 nalipata mapigo 40 ila moja. Mara 3 nilipigwa kwa mawe. Jina la Bwana libarikiwe. Upigwe fimbo, upigwe mawe na uvunjikiwe kwa merikebu. Vitu tatu. Vitu tatu. Jina la Bwana libarikiwe. Ile ndio shida Paulo alipata. Upige fimbo 40 tano, maki ilikuwa 40, 40 fois 5, ça fait 200. 200 fimbo zenye alikuwa anapata. Jina la Bwana libarikiwe. 200 fouet. Alizipata kwa nini? Juu ya kutangaza nini? Injili. Injili. Lakini katika ile mateso yote Paulo hakumukana Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Paulo hakumukana Bwana. Paulo alibakia kumsimamo yake. Hata mkapiga mkakata kichwa, mimi sitakana kumhubiri huyu Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Paulo alipata matatizo mengi. Jina la Bwana libarikiwe. Paulo alipata matatizo mengi. Tunasema kichwa yetu ni mzigo wa kazi wa Bwana. Mzigo wa kazi ya Bwana. Mara mingi wewe katika kumwimbia Mungu unavunjikaka moyo mbio na uyapigwa hata fimbo. Jina la Bwana libarikiwe. Hey, hauyapigwa hata fimbo na kazi ya Mungu. Hauyapigwa me unaacha kazi ya Mungu. Mwenye alipigwa anaendelesha kazi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Paulo alipata mateso mingi. Maandiko yanatuambia sasa alipata fimbo 40. Alipigwa mawe mara 3. Alivunjikiwa kwa meli mara 3. Jina la Bwana libarikiwe. Ikiwa sasa wewe ukapata shida ya bato hapo utaanza kuogopa kwenda. Jina la Bwana libarikiwe. Ukakutanana na dharuba mnataka fanya shida, umepelekea chupuchupu, utaanza kuogopa kwenda Bukavu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Paulo yeye hakukata tamaa. Aliendelea tu kuhubiri habari njema. Jina la Bwana libarikiwe. Paulo aliendelea kuhubiri habari njema. Habari njema ni juu alikutanana na Bwana wa majeshi. Unaona, wakati ulikutanana na Mungu, wewe ambao ulikutanana na Mungu, hawezi acha kazi ya Mungu, hawezi acha. Kuna kitu Mungu alitia ndani mwako, ukuwe na susi, ukuwe na susi ya kazi ya Bwana. Ikiwa shida, ikiwa raha, ikiwa magumu, hautamwacha nini kumwacha kazi ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Paulo alikazana, ikiwa ni fimbo nitaendelea kutumikia Bwana, ikiwa ni kuvunjika kwa merikebu nitaendelea kumtumikia Bwana, ikiwa ni kupigwa mawe nitaendelea kumtumikia nani? Bwana. Haleluya. Kuna faida sana katika kumtumikia Bwana. Haleluya. Mchakazo Bwana, shuka pale kwa 26, 26, 27. Ndio.
Kila mara
Kila mara safari
nimekabiliwa
nilikabiliwa na hatari, maka nilikutanana na hatari nyingi sana,
na hatari za mafuriko ya mto
hatari za mafariko, make mamito hii mtoni ya Kabambi, sasa ya Walikale, hii ya Loa, hatari za ile mamito zote alikutanana nazo,
na hatari za wanyama,
hatari za manyama, nyama mbalimbali, masimba, machui, zote alikutanana nazo katika ile safari kwenda kwa kutumikia Mungu.
hatari kutoka kwa wananchi wenzangu na
Sikia, unaacha kwanza pale. Hatari kutoka kwa wananchi wenzake ambao wanatumika nao, Ikakuwa kikwazo kwao. Jina la Bwana libarikiwe. Kidogo tu ha siku siku siku. Jina la Bwana libarikiwe. Hatugani tunavala mwili, tunapasha kurogana sana sana na tunasameana. Jina la Bwana libarikiwe. Na vinaishia pale, sio kusema sasa na sitafika. Watumishi ndio wale wanaanza panda Kabutembo, wanaanza na Ndosho, wanaanza na kule Kiziba. Si mnaleta watumishi mzigo. Jina la Bwana libarikiwe. Hatari ya wenzake. Jina la Bwana libarikiwe. Endelea mtakazo wangu.
Na kutoka kwa watu wa mataifa mengine,
Aha, na mataifa mengine,
hatari za mjini,
hatari za mjini, za porini, za baharini.
hatari za porini, hatari za baharini, hatari kutoka kwa ndugu wa uongo.
Zile hatari zinakuwa ngapi? Huko nazihesabia, eh? Zimekuwa ngapi? Ni za mingi. Jina la Bwana libarikiwe. Hatari zinakuwa za mingi. Tano. Walishapata hatari ngapi? Eh? Walishapata hatari ngapi? Kwa kumwimbia Mungu ishapata hatari ngapi? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Eh? Huko nasikia mahatari juu ya kutangaza Injili. Eh? Hatari za wanyama, za baharini kwa wandugu wenzake, za porini, za mito, za mataifa, ziko sita. Eh? Jina la Bwana libarikiwe. Hatari, lakini we moya tu hatutakuonaka, hatutakuonaka. Jina la Bwana libarikiwe. Tena mimi nasema kweli, hatutakuonaka. Niko mbele za Mungu, hatutakuonaka. Hatari moya tu ndo nafunjika moyo, ase Bwana hakupendaki. Eh? Jina la Bwana libarikiwe. Ase Bwana hakupendaki na utafika na dimanche. Jina la Bwana. Haleluya. Eh? Paulo alipata ile mahatari zote, lakini iko tu anasonga mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Ikiwa hatari za mito, ikiwa za bahari, ikiwa sawa ndugu wenzangu, mimi nitasonga mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Nitasonga mbele. Anatumaini kitu kule mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unatumaini kitu utapata kule mbele, hawezi kuzofika, hawezi kuregea. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kitu ambacho unatarajia. Nyabate. Sunaushaka nyama kule. Eh? Sunaweka kule Rwanda sasa uko unatarajia utapata roti mwapata hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Inabidi tujue tunatarajia nini katika kumtumikia Mungu, kuwa kitu ambacho nini tunatarajia, ikiwa mahatari zote. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tumalizishe pale 28 29.
Vincent, nimefanya kazi na kutaabika,
Nimefanya kazi na kuchoka, nimefanya kazi na kuchoka.
nimekesha bila usingizi,
Ndiyo, alikesha bila usingizi,
nimefunga na kukaa katika baridi
amefunga na kukaa katika baridi bila nguo.
bila nguo.
Sio sie leo tu tunavala manguo, tunadunda na masipe, tunadunda na makoti, na wengine wateseka kule. Jina la Bwana libarikiwe. Juu ya nini injili iendelee? Jina la Bwana libarikiwe. Walifunga, waliomba, walilala bila kupata usingizi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sie tushazoea nini? Madodoma. Kama uyajifunika blanketi tatu mpaka kwa kichwa, hauyajua kama uyalala. Jina la Bwana libarikiwe.
Tunapasha kuwa hodari, tunapasha kumtumikia Mungu, tushinde kukosa usingizi. Wengine hata ndani ya makanisa wanalala na neno la Mungu liko linapita. Jina la Bwana libarikiwe. Utapona je? Jina la Bwana libarikiwe. Utapona je? Wengine walishima usingizi. Walifunga bila kukula. Baba anafunga juu yako. Haleluya.
Amen.
Juu yako anafunga juu yako. Haleluya. Muzigo ya kazi ya Bwana. Malizisha pale mjakazo.
Na lisha ya mengine mengi kila siku nakabiliwa na shughuli za makanisa yote.
Ndio. Haleluya. Kila siku anashughulika na shughuli. Ikala kwanza mjakazo. Asante Mungu abariki. Kila siku anashughulika na kazi ya makanisa. Kazi ya makanisa, kazi ya kupasha nini? Habari njema. Kila siku. Kila siku. Nashukuru kwa wale wanakuja lundi, wanakuja mardi, wanakuja mercredi, wanakuja jeudi, wanakuja vendredi, wanakuja samedi na dimanche. Mungu awabariki. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki. Mungu awazidishie, awapate tena nguvu. Munashima transport, vule napiga, lakini unakuja nini? Kazi ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ilo tuko nashughulikia nini? Kazi ya Bwana. Uko nashughulikia kiu iko mwe, endelea na ile kiu, endelea kumtumikia Mungu katika shida na raha na taabu yote, endelea kumtumikia yule Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Hatari za mamito, hatari zingine zingine. Jina la Bwana libarikiwe. Kusiakiwa. Hakuna kitu kibaya vile kusiakiwa. Kusiakiwa. Uko nafanya kazi nzuri, leo anakuambia haufanyi kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini unaendelea tu kusonga mbele. Baba anakuambia sasa hauye kuimba. Uliimba leo mbaya, kisha unasema na sitaimba. Jina la Bwana libarikiwe. Hey. Haleluya. Kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni upanga. Ni upanga, upanga. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mchakazo wa Mungu, tuendelee Waebrania 11. Hébreux 11. Hébreux 11, 36, 37, 38. Tutaenda pale pole pole. Amen. Tutaenda pole pole pale.
Wengine walizihakiwa na kupigwa mijeledi,
Wengine walisakiwa na kupiga nini? Misheleti.
na wengine walifungwa minyororo na kutupwa gerezani,
Wengine walijeruhiwa na misheleti na kutupwa gerezani.
walipigwa mawe, walipasuliwa vipande vipande,
Ndio, walipasuliwa vipande vipande.
waliuawa kwa upanga,
Ndio.
walizunguka zunguka wakiwa wamevaa ngozi za kondoo
Jina la Bwana libarikiwe.
na ngozi za mbuzi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Walikuwa watu maskini
Oh la la, walikuwa watu maskini,
walioteswa na kudhulumiwa.
waliteswa na kudhulumiwa.
Amen.
Kudhulumiwa maana kudharauliwa, walizarauliwa, walikuwa watu maskini, wakadhulumiwa, walionewa, watu maskini. Unaona, wakakwambia uko maskini ni Kiswahili mwa kibaya. Maskini naye ni mtu, ni mtu alizaliwa na Mungu, haukuumbwa kuwa tajiri. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu hakuumbwa kuwa tajiri. Utajiri unakuwa ni kwa neema ya Bwana.
Ni bahati ambayo ilikushukia, hizi ilikushukia leo na kesho mwingine ndio vinapasha mshukie. Ndio kwa maana unapasha ambia mwingine kwa maskini. Jina la Bwana libarikiwe. Maskini naye aliumbwa na Mungu, naye ni mtoto wa Mungu, naye ni mtoto wa Mungu, na atafika mbinguni akimtumikia Mungu kwa kweli na kwa haki. Jina la Bwana libarikiwe. Walisulubiwa, walikuwa watu mwabule sana. Jina la Bwana libarikiwe. Walichinjwa kwa msumeno. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tuangalie hapa Yakobo mwana Zebedayo. Yakobo kifo chake walimkata nini kichwa, na ile kumkata kichwa aliendelea tu nini kutangaza habari ya Bwana. Bako na kukata kichwa hivi, jina la Bwana libarikiwe, lakini hauchoki nini kutangaza habari ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Yakobo hauchoki kutangaza nini habari ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Bartimayo, Nathanaeli, Muisraeli wa kweli, kifo chake walimtosha ngozi kama vile ng'ombe, lakini aliendelea kumhubiri nini? Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Bako na kutosha ngozi sa vile nyama ya ng'ombe, lakini huko unaendelea nini? Kumhubiri Bwana Yesu. Mateso ya wanafunzi ambao walipata baada ya Yesu kutoka. Jina la Bwana libarikiwe. Walipata mateso mengi sana ambayo sisi hatuwezi kuisipote, hatuwezi kuyafikia mateso ambayo walipata. Waliteseka muno, waliteseka kupasha habari njema. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini neema ilitufikia sisi, tunatatiza na neema. Jina la Bwana libarikiwe. Neema ilitufikia. Wengine walitesekea, walikatwa na misumeno, walichinjwa, walipigwa, walifanyiziwa vibaya, lakini hawakukana nini? Imani yao. Walikuwa kwa msimamo, walikuwa kwa msimamo mkali. Jina la Bwana libarikiwe. Imani yao hawakuikana, walivumilia mateso mbalimbali. Jina la Bwana libarikiwe. Hawakukana imani yao. Jina la Bwana libarikiwe. Yohana walimkamata wakamtia mafuta, mafuta ilishachamuka sandegre, banamtupa mule ndani, lakini hakukufa. Iko ndani ya mafuta, lakini iko natangaza injili ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Wakachoka wakasema mtupa katika kisima cha Patmos. Jina la Bwana libarikiwe. Mule mkisima aliendelea anaandika habari njema, iko anatangaza habari njema. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu anamtia katika mafuta, mafuta iko na tokota, hakufe, hakufe. Bwana iko pamoja naye. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana iko pamoja naye, wanashindwa. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akikuwa pamoja na wewe, kama kingali na misio na wewe, hata kuzimu kupande bongo. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wachawi wapande kwa ajili yako bongo. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wajiunge je, bale wachawi hawatakuweza, lakini Mungu angali sio na wewe. Usife hofu. Jina la Bwana libarikiwe.
Kushindwa. Jina la Bwana libarikiwe. Yohana alinamtupa mkisima Patmos. Pale akaanza andika sasa kitabu cha nani? Cha Ufunuo. Malaika wa Bwana akaanza kufunulia. Yohana akaanza andika. Jina la Bwana libarikiwe. Hey. Haleluya. Hey. Tujikaze kumtumikia Mungu. Kuna faida katika kumtumikia Bwana wetu. Kuna faida katika kuishi katika Bwana. Tangulia walifanya kazi ya Bwana kabisa. Sasa mimi nasomaka hawa mitume ndizo walipata mateso. Mateso ambayo walipata na sie wa leo si hapana, tuko tunavuna kwa wengine walipandaka. Jina la Bwana libarikiwe. Hey, tuko tunavuna kwenye wengine walipandaka. Hey. Jina la Bwana libarikiwe. Hey. Tuko tunavuna kwenye wengine wakupanda. Benye sisi tunavuna kwenye hatukupandaka. Jina la Bwana libarikiwe. Mwache kusinzia. Wanasimamisha mavitu wasimamishe. Ni neno la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Onze unaanza sinzia. Ile ni pepo mchafu. Uikemee. Kemea kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Thomas aliyekuwa na mashaka alienda kuhubiri katika nchi ya nini? Ya India. India. Unaona ile nchi ya India ni nchi ambayo inaenda kwa Waislamu. Sasa wewe wakutume mwa ile nchi uende kuhubiri mule. Au wakutume Ethiopia. Sasa vile Filipo alienda Ethiopia kuhubiri mule Ethiopia, fasi ya Waislamu. Jina la Bwana libarikiwe. Thomas alienda kule India. Kule India walimchomeka juu mkuki. Jina la Bwana libarikiwe. Walimchomeka mkuki. Jina la Bwana libarikiwe. Walimchomeka mkuki. Mule mbavuni iko na upini, lakini hakukana nini? Imani. Aliendelea tu kutangaza nini? Habari njema. Jina la Bwana libarikiwe. Mizigo ya kazi ya Bwana. Mizigo ya kazi ya Bwana. Utobolewe mkuki na uko na upini. Jina la Bwana libarikiwe. Mehaukani imani ya Bwana. Unaendelea tu kutangaza habari njema mpaka sio unafikia nini kufa. Na ukane Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Msomaji, tuendelee pale. Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 4:8-9. Deko daima
Twapata taabu,
daima twapata taabu,
lakini hatugandamizwi.
daima twapata taabu, lakini hatugandamizwi.
Twapata mashaka,
Twapata mashaka,
lakini hatukati tamaa.
Jina la Bwana libarikiwe. Daima twapata taabu, lakini hatuangamizwi. Maana hatuteseki. Uko nasikia? Banapata taabu lakini wanaiona si kitu kwao. Jina la Bwana libarikiwe. Mashida zote ambazo wanapata wanaziona si kitu. Si kitu kwao. Amena. Si kitu. Na wakate tamaa.
Amen.
Abakate tamaa. Jina la Bwana libarikiwe. Upate tabu ya vile, lakini unaona si kitu.
Twateseka lakini hatuachwi.
Surudia tena pale. Rudia tena pale.
Twateseka lakini hatuachwi bila msaada.
Twateseka lakini hatuachwe bila msaada. Hawaache kazi ya Mungu. Katika mateso yote hawaache kazi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Twateseka lakini hatuachi, hatuachi. Edamani, hatuachwi, hatuachiwe. Hawaachi, hawachiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Malizisha pale mtu kazi ya Mungu.
Na ingawa tumeangushwa chini, hatukuangamizwa.
Na ingawa ndiyo,
Amen.
jina la Bwana libarikiwe. Hata wakatupiga chini, hata tukaangamizwa, jina la Bwana libarikiwe. Hatutaacha, hatutaacha. Hata wakatukata na misumeno, hatutaacha. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wewe ndoa tu ikaharibika, unaacha ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndoa ikaharibika, unaacha kumwimbia Mungu. Fiansa kaenda, unaacha kumwimbia Mungu. Bwana akakukaza kunyumba, hautamwimbia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hey. Jina la Bwana libarikiwe. Mafeti ziko zinakia watu wanatapata tabu. Jina la Bwana libarikiwe. Niko nasema hapa kweli. Kuko mabwana anatapata tabu hapa. Oh, ni usie nguo, ni usie mkuu. Tuko msiku zibaya. Mtafute kwanza nini? Ufalme wa mbinguni. Mwachane ile manguo, manyama, kuku, mwachane nazo. Mtafute ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wengine walipata mateso wa kutafuta vitu. Hawakutafuta manguo, manyama, machakula pa. Walipasha nini? Habari njema. Tafuta mtu kule nje aokoke, pale utakuwa na taji. Jina la Bwana libarikiwe. Ile ndiko na faida sana. Pasha habari njema kule nje, leta watu kwa Yesu wabadilike. Ile ndiko na maana sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Twapata tabu lakini hatuachi. Tunakosa kila kitu lakini hatuache kumtumikia Mungu. Wengine nasema anakosaka hata transport, hawezi toka paka Tindo na mgulu, na mie kosa mimi natokaga kwangu na mgulu mpaka hapa na kwangu mimi natembeaga 15 minutes na mimi nafika 15 minutes. Hakuna wanakutana na mimi mjini. Huko hapa waimbaji wanakutanaga na mimi 15 minutes nafika. Jina la Bwana barikiwe. Hapa na Katindo 20 minutes nishafika Katindo. Jina la Bwana barikiwe. Zamani hakukuwaka mamoto, hakuwaka mabisi, ilikuwa ni mguu. Leo hii ishakuwa sina za bisi, sina za moto, sitenda kudimanche. Okay, sawa, haina shida. Kila tendo yote italipiwa, kila kazi yote itapimwa, kila kazi yote iko na malipo. Jina la Bwana barikiwe. Paulo alitumika, alijua malipo ambayo atapata. Na wewe kama upendi kutumika, malipo yako haitakuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Walipigwa, waliteseka, walichomewa mikuki, wakaziakiwa. Kuziakiwa, hakuna kitu kibaya vile kuziakiwa. Kudharau, dharau. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna mwanapenda dharau. Hakuna mwanapenda dharau. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tuangalie Paulo katika ile mateso yote alisema nini?
Na Wayahudi. Paulo alisema nini? Paulo alisema nini? Jina la Bwana libarikiwe. Katika ile mateso te kupata viboko, kupigwa mawe, kuvutiwa kwa merikebu, kutupiwa mawe, Paulo alisema nini? Some Matendo ya Mitume 26 4 5. Matendo ya Mitume 26 4 5. Tusome pale. Paulo alisema nini? Alisema nini pale? Paulo alisema nini? Katika kudharauliwa, kupigwa fimbo. Alipigwa fimbo, alizarauliwa na wajane. Alisema nini Paulo? Matendo ya Mitume 26 4 5.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wayahudi wanajua habari za maisha yangu tangu utoto,
Acha kwanza pale. Jina la Bwana libarikiwe. Wayahudi wanajua kazi yangu tangu zamani. Mimi Saulo, mimi Paulo, wanajua kazi ambayo nilikuwa nayo zamani. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Endelea pale.
jinsi nilivyoishi tangu mwanzo
Ndio wananijua jinsi nilikuwa naishi mie Paulo.
kati ya taifa langu huko Yerusalemu.
Ndio, ndio
Wananifahamu kwa muda mrefu.
wananifahamu. Pale wote walipiga mafimbo, wananijua kwa muda mrefu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hey, wananifahamu mie Paulo. Hey, mie Saulo, sio tena Saulo, mimi ni Paulo. Saulo Mungu aliifuta akavala Paulo. Jina la Bwana libarikiwe. Wale Wayahudi wananifahamu, wananijua mie ni nani. Alikuwa mtu wa kuchezewa. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuwa mtu wa siasa. Endelesha pale.
Na wanaweza kushuhudia
Ndiyo, bale Wayahudi wanapaswa kushuhudia mimi nilikuwa ni nani. Haleluya.
kama
Mwanaume huyo hapa. Sasa endelesha pale mtangazaji.
wakipenda kwamba tangu mwanzo niliishi kama mmoja wa kikundi chenye siasa
Ndiyo. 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 Aliishi katika kikundi kenye siasa.
kali zaidi.
Alikuwa na uwezo zaidi ya kuharibu wale wote. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kwa kuwa alikutanana na Bwana wa Bwana, jina la Bwana libarikiwe, akamvalisha vazi lingine. Unajua kuvala vazi lingine. Vazi lingine ukalivala, baadaye siku tena unamtembea macho hivi, unasema tupa lingine ya pili. Jina la Bwana libarikiwe. Hautarudisha. Hautarudisha mabaya kwa mabaya. Hakukuwa ule Saulo, alikuwa Paulo. Alikuwa na uwezo ya kurudisha yale mabaya, lakini anasema sio mimi ule wa zamani. Munanifahamu. Jina la Bwana libarikiwe. Munanifahamu. Haleluya.
Amen.
Neno la Bwana linabadilisha, linasafisha. Jina la Bwana libarikiwe. Linakuondosha utu wa zamani, unavala tena utu wa mpya. Jina la Bwana libarikiwe. Hey. Haleluya. Hey, sio mimi ule wa mbele. Hey, baulize Wayahudi bale watu, mimi sio Saulo wa zamani. Niko sasa leo nani? Paulo. Paulo. Jina la Bwana libarikiwe. Malizisha pale mtakatifu wangu.
Kama mmoja wa kikundi chenye siasa kali zaidi katika dini yetu, yaani kikundi cha Wafarisayo.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuwa mtu aziaka ule Saulo. Ule Saulo alikuwa anafika makanisa anapika na ua. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Mungu mweza yote, Mungu ambaye anayeokoaka, alienda kutanana naye akamubadilisha, na ile matabia zote za zamani zikaisha. Saulo akakuwa upya. Jina la Bwana libarikiwe. Hey.
Kuna wengine wanafanya miaka na miaka mwa kanisa lakini hawabadiliki. Hawabadiliki matabia. Jina la Bwana libarikiwe. Hawabadiliki. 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 Jina la Bwana libarikiwe. Hawabadiliki. Sasa tutabadilika siku gani? Jina la Bwana libarikiwe. Tutakufahamu tena wewe wa zamani siku gani? Siku gani? Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ule wa zamani leo hii tutaiweka ulishabadilika au hujabadilika? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ushaokoka nasema zamani miaka 15 nishaokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Hawaangalie tena makabali sawa, kule hapana. Na soda siwezi fika kule, siwezi kanyaga kule. Kule sasa mapepo, ya mapepo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Aseme Bwana asifiwe, au unasema nao kuya basi nifuate basi. Jina la Bwana libarikiwe. Nao kuya wewe kwa nini? Jina la Bwana libarikiwe. Ogopa mtu alikuwa kunywa chupa 35 ya Primus. Leo sitaki hata harufu yake. Jina la Bwana libarikiwe. Mewe na madale na vitu yote huko tu mkanisa ungali natunya hauyaokoka uyabadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Hauyakutanana na neno. Jina la Bwana libarikiwe. Nashukuru watumishi wa Mungu. Maneno ya Mungu yanibadilisha. Jina la Bwana libarikiwe. Ukikutanana na neno itakubadilisha. Itakutosha ule uchafu utashinda. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mke wangu yuko pale. Anaweza lakini leo nasema, mama asante, nishakaokoka mama. Jina la Bwana libarikiwe. Siko neno la zamani, nashuka nasema nisamehe, nisamehe. Nione kama nitaingia mfalme wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Neno nabadilisha. Haleluya. Mjakazi wa Mungu, tusome Wakorintho wa pili 4:17. Tunatafika kumwisho. Nishaanza kutayarisha nyimbo ya Satrante ya wokovu. Kwanza tayarisha Satrante. Wakorintho wa pili 4:17.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Taabu tunayopata ni kidogo,
Ndiyo taabu ambayo tunayopata ni kidogo, ni kidogo, ni kidogo tu.
tena
Ile taabu ambayo tunapata ni kidogo, ni kidogo. Nasema tena ni kidogo. Jina la Bwana libarikiwe. Matatizo ambayo yanapitia ni ya kidogo, ni ya kidogo tu. Jina la Bwana libarikiwe.
tena ya muda tu, tena ya muda tu.
Tena ni ya muda tu, eh? Ni ya hapa chini ya jua, ni ya muda. Jina la Bwana libarikiwe. Ni ya muda tu.
La Mungu na kuomba, mtaweza kushinda hii dunia. Jina la Bwana libarikiwe. Soma neno la Mungu na kuomba, utapata nguvu ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Msiwe dhaifu kwa kusoma neno la Mungu, msiwe dhaifu kwa kuomba. Muendelee kuomba ili muweze kushinda hii dunia. Dunia na mambo mengi sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hey, ni tabu ya muda ya duniani. Ya duniani ni ya muda, lakini tunatarajia ile utukufu, utukufu Yerusalemu mpya. Hata tukapigwa, tukadharauliwa, tukadharauliwa, tunatarajia ile utukufu, ile tunangojea tu. Jina la Bwana libarikiwe. Aziza utukufu, endelea kumwimbia Mungu. Bwana fiancé atakupa utukufu, vitaishia. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Ile utukufu ndio tunatarajia. Tunaenda soma ya mwisho sasa, verse ya mwisho Wafilipi 1:21, utenda pole pole pale na ndio verse ya mwisho.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amena.
Kwangu kuishi ni Kristo
Sikia, kwangu kuishi ni Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwangu kuishi ni Kristo. Kama leo nasimama kwa madhabahu ni Kristo. Kama mimi natoka nafika kunyumba ni Kristo. Kama mimi nafika kazi ni Kristo. Kama mimi nafika kwa mwanangu kula kabugali ni Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Ni Kristo. Pengine wako nafasi ya baridi pale. Nasema pengine wako nafasi ya baridi. Kesho sema watakuchomola kule banyumba kule. Lakini sisi tu kama tungali tunaonana ni Kristo. Kama tungali tunaishi ni Kristo. Hii pengo liponyoka ni Kristo. Ndio alikutosha pale. Jina la Bwana libarikiwe. Ni Kristo. Kama tunapumua ni Kristo. Kama Mungu anapiga pale hivi ni Kristo. Kama Mungu anaenda hivi ni Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Ni Kristo. Kama tungali tunaenda kwa mchuuzi ni Kristo. Haleluya. Malizisha pale.
na kufa ni faida zaidi.
Na kufa ni faida kwanza zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Na kufa tena ni faida zaidi. Lakini ni faida zaidi kama uko mwaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama uko mwaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukifa ukiwa mwaminifu, kifo hakitakuogopesha. Hautaogopa kifo. Jina la Bwana libarikiwe. Hata sio umesema sasa Bwana nichukue juu ya dhambi. Unashuhudia naenda wapi? Na hii ni siku ya dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Unaanza na kifo, unaanza tetemeka. Yesu niache Bwana. Paulo anasema sasa kufa ni faida zaidi. Ni kufa ni faida zaidi. Ni faida zaidi. Ni kufa ni faida zaidi. Ukifa ndani ya Yesu, uko mwaminifu kabisa, hautaogopa kifo. Na toki ogope kesho kitakuya tu. Hey, utakimbiliwa. Hawezi kimbilia. Njoo kwa watu tunapaswa kuwa nini tayari kila saa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapaswa kuwa tayari kila saa. Kila saa Bwana anaweza kuwa anapiga hodi. Hauko tayari unabaki. Jina la Bwana libarikiwe. Paulo anasema kuishi ni faida na kufa ni faida. Lakini anatamani amwashinde tu kwa Kristo. Anatamani ashinde kwa Kristo. Anajua kitu alitumikia Bwana wake. Hana hatia. Haogope kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Haogope kitu. Ndio anasema sasa kuishi kwangu ni faida na kufa ni faida. Jina la Bwana libarikiwe. Malizisha pamoja kazi ya Mungu.
Lakini Kama kwa kuishi nitaweza kufanya kazi yenye faida zaidi,
Lakini ndio kama kwa kuishi nitaweza kufanya kazi tena yenye zaidi.
basi sijui nichague lipi.
Anafanya tena kwa triple.
Amen.
Hajue kama chakula nini sasa. Jina la Bwana barikiwe. Hajue achakule nini, lakini anatamani aende tu kwa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Anatamani akae kwa Kristo, lakini tunaye Mwokozi wetu ambaye alikufa juu ya msalaba, alibeba mizigo yetu yote, ni Bwana wa mabwana Yesu Kristo, na yuko mahali patakatifu, na kesho atakuja kuchukua kanisa lake. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio kwa unapaswa kuwa nini? Tayari, tayari kila sana, kila dakika, leo na kesho naweza kuwa hauko tayari, unabaki. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapaswa kuwa tayari kila sana, kila dakika. Juu kuishi ni faida na kufa ni faida. Tunaishi ni kwa ajili ya Kristo, hatuishi kwa ajili yetu sisi pekee. Hapana, tunaishi kwa ajili ya Kristo. Kama leo tuko tunapumua ni kwa ajili ya Kristo. Kama leo tunafika mahali hapa ni kwa ajili ya Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kwa ajili ya Kristo. Na Mungu abariki neno lake. Amen. Tusome. Tuimbe.